TikToker, pickpocket napenda stick proper, big bomb bila kona big bomba, pickpocket napenda kuzitoka, TikToker nakwanga TikToker, pickpocket na.
Hey, hey. Wewe wera. That's the tag of Miss Kirinyaga. Wale wanaume. Ah, Jesse tumiai, niki man. Ai, niki man. Tidai hau. Wow. When I'm on the
Twende, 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 twende. Gathigiriri, wapi nduru ya waheshimiwa wetu? Haya, haya, asante dancers wetu. Sasa ngoja DJ, sasa nataka
Nahimiza wanayouth wetu wote katika Kirinyaga County wenye wako na talent na wenye wako na vipawa tofauti tofauti wajitokeze, waendelee na practice, na county government tutashughulika na tuensure tumefanya budget na ya kufanyia wanayouth wote talent na talent show ya Kirinyaga County. Kenya naweza uliza wanayouth wetu kwa jumla watulie, waache mambo ya kutumia pombe, madawa za kulevya na mambo ya betting. Juu hizo mambo ni zenyewe zinaleta shida kwa na youth, juu wao wanafikiria, especially wakienda kwa betting, wanaenda betting wakifikiria huko ndio pesa watapata pesa haraka, pesa inakuliwa, unakuta mpaka school fees. Mzazi anakupatia pesa ya school fees, unaenda unafanya betting, pesa inakuliwa, unajiua.
Mimi nataka kuhakikishia vijana wa Kirinyaga kwamba serikali ya kaunti ya Kirinyaga tutaweza kuweka pesa taslim ya kuweza kusaidia hii mambo kama hapa, na tuweze kuwatafutia kazi na tuweze kuwasaidia kujimudu kimaisha. Kwa vijana ni avoid mambo za drug, ni vijana wakuwe sober, sababu wao ndio wataweza kutushikilia hiyo miaka ijayo. Sisi kama tungeji involve kwa drugs, Mheshimiwa Ngabo, Mheshimiwa Majority na wengine wako hapa, angeweza kufika kwenye wako. So naambia waachane na mambo ya drugs, wa avoid bad company, wa avoid peer pressure yenye inaweza kufanya wafanye mambo baya.
Ili tuweze kusave ama tuweze kuondoa ama kujulisha vijana wetu na wazazi wetu mambo ya ulevi, na tuwajulishe ulevi wa aina yoyote ile ni hatari kwa taifa yetu ya Kenya, pia kwa community ambayo tunaishi. Mambo ya betting na gambling bado iko, na bado tunajulisha vijana bado wasiingie katika hiyo mambo. Tumeona wengine wakijitoa uhai juu ya kutumia betting. Mtu ana miss bet yake alafu anajitoa uhai. So pia tunawajulisha bado hiyo is like part of ulevi. Tunawajulisha bado wasiingie katika mambo ya betting na mambo ya gambling.
Kuhamasisha kupitia vipawa vyetu, kuhamasisha vijana kuhusu madawa ya kulevya na upungufu wa akili kutokana na ile hali ya kunywa dawa za kulevya ambazo zinazidi zinaleta madhara. Kirinyaga kwetu tumekuwa na madhara kubwa sana, hasa mambo ya upungufu wa akili, kwa sababu kuna miezi tunazika watu wanne kila siku kwa sababu ya kujinyonga. Na hii ni jambo zuri sana. Ni mfano mzuri sana kwa MCA wa Gathigiriri. Ametuonyesha, ameanzisha, na sisi kama MCA wengine tutaanzisha kwetu. Nitaenda kwetu Tebere nianzishe, mwingine aanzishe, na tukifika mwisho hawa vijana watakuwa wameelewa na wamehamasishwa kuhusu madawa ya kulevya.